Lango moja ambalo liko wazi siku zote, nalo ni lango la mbinguni, na wote watakaoweza kuingia, wote watapata nafasi.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Ndugu yangu, unafikiri lango hili ni nani? Lango hili ndiye Yesu Bwana, na wote wakubwa kwa wadogo, awe tajiri awe masikini, wote wataweza kuingia.
Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Hili lango ndiyo lango lenye furaha, ndiyo lango lenye rehema, na kila mtu atakayepita hatakuwa na majonzi tena, atafarijiwa daima.
Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye ana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Tukishaingia tu katika lango hili, mizigo yote iliyoweza kutulemea, Bwana Yesu ataweza kututua na atatuvika uzima wa milele.
Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Ndugu yangu, sasa nakusihi tuweze kuingia katika lango hili likiwa bado halijafungwa, maana likifungwa hata kwa sekunde, ndugu yangu, kijana wewe, hautaweza kufunguliwa tena.
Ima ndugu,